Msikilizaji wa kipindi cha mapenzi, jina langu ninaitwa Abra Mapenzi, ukipenda unaweza kuniita Abra Love. Leo hii tunaendelea ikiwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya mapenzi, simulizi ya kweli ambayo inamuhusu dada Agnes, ama mwenyewe alikuwa anapenda kujiita Egi. Egi alizungumzia namna ambavyo mwanaume aliyekuwa naye alivyomtaka afanye naye mapenzi kinyume na maumbile ili ndipo aweze kuachana na mchumba wake, kwani mchumba wake huyo alikuwa amemzoesha kufanya naye mapenzi kwa njia hiyo. Agnes anasema kwa kuwa alikuwa anampenda sana Zakaria, alikuwa hana jinsi, alidhamiria kufanya naye hivyo alivyotaka ili mradi tu aendelee kuwa naye, sababu anasema alikuwa anaumia sana kuona mtu anayempenda kwa dhati akishirikiana mapenzi na mwanaume mwingine. Kwa hivyo leo hii tunaendelea sehemu ya tatu. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Agnes mara baada ya kuambiwa kwamba wafanye mapenzi kinyume na maumbile, aliona jambo la busara ni kwa yeye kwenda kuwauliza marafiki zake, lakini marafiki zake anasema kwamba hawakumfanya alichukie tendo hilo la kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Aliona ni hali ya kawaida. Leo hii nini kinaendelea? Kwa ajili ya ushauri wa mahusiano, ndoa na mambo yote yanayohusu mapenzi, unaweza kunitafuta kupitia 0679 40 40 24. Aliniambia tufanye kinyume na maumbile, atamwacha mchumba wake. Ujinga wangu uliniponza. Hiko ndio kichwa cha habari cha hii habari yetu ya leo. Kwa kweli ilinipa mshangao mkubwa mara baada ya hayo mazungumzo. Nikaanza kuwaza sana aina hiyo ya starehe ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Nikauliza marafiki zangu, lakini nao hawakunifanya nione vibaya aina hiyo ya kufanya mapenzi. Zilipita takribani wiki tatu bila Zakaria kuzungumzia kinyume na maumbile. Tulikutana tukapeana tendo na kila mtu akaenda kwake. Kila tukifanya mapenzi nilijikuta nakiwaza sana kitendo hicho, na nilijikuta nasikia sana wivu. Hakuna cha maana nilikuwa napata kwa huyu mtu zaidi ya maumivu. Muda ukapita, Zakaria akaanza kuwa ananishawishi tujaribu kufanya kama anavyotaka, na aliniahidi kwamba endapo ningekubali ombi lake hilo nisingejutia kiasi ambacho penzi letu lingekuwa. Akaniambia kwamba mpenzi wake hajui kitu kingine chochote zaidi ya hicho, na kwamba alitamani sana amuache. Mwanaume alinijaza ujinga mpaka nikaanza kuwaza kama nikifanya kuna ubaya gani. Kitu kilichokuwa kinanizuia kwa wakati huu ni uoga wa maumbile yake. Kila nikiwaza dude lote hili liingie huku nyuma, nilijiona kwamba ningeweza kupelekwa hospitali, alafu itakuwa aibu na maumivu makubwa kwangu. Katika mazungumzo yetu mara baada ya seksi, nilimwambia Zakaria kuwa ninaumia sana kujua kwamba kuna mtu mwingine amempa nafasi zaidi yangu. Nikamwambia niko tayari kufanya vile ambavyo atakavyo yeye, ili mradi awe wangu peke yangu. Mara baada ya kumwambia maneno hayo, Zakaria alistuka na kuniangalia kwa jicho la fisi mwenye njaa aliyeona nyama mbele yake. Nilisema hayo yote kwa kuwa nilimpenda Zakaria na nilitaka awe wangu peke yangu. Kiukweli sikutaka kushare penzi langu na mtu mwingine yoyote. Basi baada ya kumwambia hivyo, Zakaria alinisogelea na kunipiga busu. Wakati huo nilikuwa nimelala chali. Akaniambia nilale kifudifudi, yani nilalie tumbo, makalio yangu yawe juu. Naomba msikilizaji utambue kwamba unapompenda mtu unakuwa tayari kwa lolote lile. Msimamo huu kwangu niliuelewa vibaya, maana sio kwa kitendo hichi ambacho nilizamiria kukifanya. Yote kwa yote, nadhani mashoga zangu nao walichangia pia. Mara baada ya kuwauliza na kuniambia kwamba ni raha sana kufanya hivyo, na mwanaume asingeweza kuniacha endapo ningefanya naye kitendo hicho. Basi Zakaria akaanza kwa kunipapasa makalio yangu. Nilihisi kama nyoka akinitambaa kwa ule mpapaso wake. Hamu yote iliniruka kila nilipofikiria dudu lake likiniingia nyuma yangu. Ilikuwa ni balaa. Alianza kuniingiza vidole vyake. Basi ule ugumu na maumivu ya kidole tu ulinifanya nishindwe kuendelea. Akaniambia nivumilie, eti ngozi ya kidole ni ngumu, ndiyo maana ninahisi maumivu, lakini ngozi ya maumbile yake ni laini, hivyo nisingeumia. Cha ajabu, alipoanza tu kuniingiza dudu lake, niliruka na kumwambia siwezi na sitaki tena, bora tu aniache aendelee na mchumba wake. Akanibembeleza sana na mwishowe akaniambia atatumia mafuta ambayo aliyataja kwa jina la KY. Nikamwambia yako wapi hayo mafuta? Akasema leo hajaja nayo kwa kuwa hakujua kama tungefanya tendo hilo. Basi nami nikaona huo ndio upenyo wangu wa kukataa. Nikamwambia basi leo tusifanye, maana ninaumia sana, tungoje hiyo siku ambayo atakuja na hayo mafuta. Basi tukakubaliana hayo, tukavaa nguo zetu kisha tukaondoka. Yeye akiwa na furaha, mimi nikiwa na mawazo juu ya hiyo siku nyingine. Je, itakuwaje? Naam, huo ndio mwisho wa sehemu ya tatu ya mkasa huu wa Agnesi. Swali ambalo ninalileta kwako, je, unadhani nini kitatokea siku hiyo ambayo Zakaria atakuja na mafuta ambayo yalijulikana kwa jina la KY? Je, mchezo wao huo utaendelea ama itakuwa ndio mwanzo na mwisho? Na je, unadhani Agnesi atafurahia tendo hilo ambalo limelaaniwa na Mungu? Ili kupata majibu ya hayo na mengine mengi, usisahau basi kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele channel yetu hii ya Dar Mpya TV. Jina langu ninaitwa Abra wa Mapenzi. Asante kwa kuwa nami. Bye bye.